Lakini leo hili shirika limekuja na linaonyesha ni jinsi gani walivyotaja jina la Mwenyezi Mungu pale na maji yakapatikana. Hayo yote mnaona inafanyika kwa sababu ya kwamba tunaye rais msikivu na rais anayewapenda Watanzania. Mkiona nchi hii imekuwa na amani na utulivu ni kwa sababu ya rais ambaye yeye ana mtoto wa mgongoni wala wa tumboni. Watoto wote ni wa kwake. Mimi niwaombeni sana wana Monduli, tumpiganie sana rais wetu kwenye uchaguzi huu. Mimi sijiombei, kwenye uchaguzi huu wa tarehe 29. Ala endo anako ko kungura yamu esaki yo ntokitin sapukin. Kekitoning'o? Miurere endo anako ko ngura yamu eoshoki ntokitin sapukin. Nanu eliki ntae. Eruayieki emalo naa kabaiki. Nayiolo ajo etii kuti shidai nikiata kake tenikipuo aoshoki nkurai ena kokoo nelo aitobiraki yiok ntokitin sidan. Kekitoning'o? Niaidi eng'ura nkae tenekitayioloito. Kitang'amutua? Tukul. Mintanta naa Mama Samia? Mintarara duo Mama Samia pookin? Erra nimentarara? Kweli? Basi Mama Samia oye!
Maji yamepatikana Lemoot. Kwa hiyo tunawashukuru sana. Majaribio yaliyofanyika kama alivyosema mwenyekiti wa kijiji mara 13 katika uongozi wake, maji yamepatikana.
Leo hii mnaona wamekuja wageni kutoka nchi za nje. Wamekuja kwa sababu ya amani tulionayo. Tukivuruga amani tulionayo, hata wafadhili hawezi kufanya nini? Wafadhili hawezi kufanya nini jamani? Kwa hiyo tuendelee kutunza amani tulionayo.
Kwa hiyo kwa kudra za Mwenyezi Mungu, kata yetu ya Lemoot imepata maji.
I would like to thank the donors and everyone for making this project into a reality. This is not just a project, it is a project. It's just more than infrastructure development. It improves the life of our community, the residents, and especially women and children.